Yaliyopita yametokea mambo mengi hapa katikati, na mimi kama mtoto wa CCM, mimi kama mwanaye, nilisema nadhani vizuri nije niongee na babangu, tuongee yale yaliyotokea, na nimeongea naye kwa kirefu, na namshukuru kwamba alinipa fursa ya kuja kumuona, na kwangu mimi ni fursa muhimu kwa sababu sio wote wanapata fursa ya namna hii. Kwa hiyo baada ya kupata fursa nimekuja nimemuona, na mle ambamo nilimkosea kama babangu nimeongea naye na baba amenielewa, ameniambia amenisamehe, na kwamba amenipa ushauri ambao nitaufanyia kazi, na naamini kwamba baada ya hapa mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo nimekuja kumuona, na kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana sana. Amenipa fursa kubwa ndefu na ameongea maneno mengi kwangu, na ushauri wake nimeuchukua na utakuwa ni msaada katika maisha yangu na katika kazi zangu na katika shughuli zangu za kisiasa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama babangu, kama mzee wangu, nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele na kukwenda. Kwa hiyo haya ndio makubwa.
Mheshimiwa Nape ameshaeleza vizuri hapa kwamba amekuja na kweli amekuja na kuniomba msamaha, ameshaniomba na mimi nimeshamsamehe. Nimemsamehe kwa dhati. Nape amekuwa hata akiandika message nyingi tu, ameshaandika message za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamuona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, amefika mpaka kwa mzee Absoni, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli. Lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa. Baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona. Ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Sincerely, nimemsamehe kabisa. Na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote tunasamehe. Huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanya kazi zake vizuri, akalee mke wake na familia yake, akakitumikie chama, akawatumikie wananchi wa jimbo lake vizuri. Mimi nimemsamehe, unless labda yeye baadaye tena akengeuke, basi hiyo ni juu yake, lakini mimi kutoka moyoni mwangu mimi nimeshamsamehe na nimemsamehe kweli. Nape, nenda ukafanye kazi.
Nakushukuru sana.
Mungu akujalie.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Asante.
CCM oye.
Oi.
Haya.
Asante baba.
Basi nakutakia kazi njema.
Asante sana. CCM inajua mi popote natumika kwenye chama changu, inapofika wakati wa kutumikia chama changu sina masihara kwenye uchaguzi, sina masihara. Tukimaliza uchaguzi tutakunywa chai baadaye, lakini kwenye uchaguzi sina masihara. Na mimi ni matumaini yangu kwamba kwa namna tunavyojipanga, kwa kazi iliyofanyika, bila shaka tutapata ushindi wa kutosha, na Watanzania watatoa shukrani kwa kazi iliyofanyika kwenye uchaguzi. Tunategemea, ni matumaini yangu kwamba kwenye uchaguzi tutaona shukrani ya Watanzania kwa kazi ambayo imeendelea kufanyika.
Inatosha. Naona umefurahi mno. Ulikuwa huna amani. Kwa nini ulikuwa huna amani? Yaani sasa moyo unajisikia raha.
Kabisa, nitaenda kulala kabisa sasa.
Usingizi ulikuwa hauji vizuri.
Kabisa, ukiamka saa 8 usingizi hamna, ndio unabidi kuandika andika.
Haya bana. Mungu akujalie. Mungu akutunze, akusimamie. Alafu una homa na kabisa.
ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.